Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo bwana inahusiana na issue au tukio ambalo amelifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana, kuna issue ambayo aliifanya hivi karibuni bwana, ni kwamba amechukua nini, kama kawaida yake huaga anafanyaga hivi vitu from time to time kwa ajili ya kupromote kazi. Lakini pia aliitumia kwa ajili, alishawahi kufanyaga vitu kama hivi kwa ajili ya mambo yake mwenyewe binafsi. Alinuaga bango na akaweka pale picha ya Kajala pamoja na akaweka picha ya Kajala na kumuomba msamaha na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around bwana, ni kwamba mtu mzima Konde Boy ameamua kuweka tena bango, na katika hilo bango kama nilivyoelezea katika video iliyopita kwamba ni bango ambalo ameandika kwamba yuko single kwa mara nyingine, yani I'm single again, single again. Huyo ni Harmonize. Sasa baada ya hilo bango ni kwamba Rushaynah yule mke wa Haji Manara, tunafahamu kwamba ni moja kati ya watu ambao wamejizolea umaarufu hivi karibuni, na umaarufu huo umetokana na songo mbingo au timbwili ambalo lilijitokeza kati yake yeye na Haji Manara huko Dubai, ambapo habari zikaja zikavuja hapa Bongo na zikasababisha iwe ni moja kati ya topic ambazo zilitrend sana mitandaoni, yani ikawa ni talk of the town kwa hapa Bongo kutokana na binti huyo kumwaga Haji Manara. Sasa baada ya hapo ni kwamba binti huyu bwana Rushaynah akawa ni celebrity kutokana na kwamba amekuwa na yeye pia akiwa anajichanganya sana katika mitandao ya kijamii. Ni mtu ambaye mcheshi katika mitandao, tunamuona akiwa anajibu comment za watu, tunamuona akiwa anawaweka watu sawa na vitu vingine kama hivyo kwenye mambo ya madongo na kuwa block watu na vitu vingine kibao. Sasa this time around umaarufu wake pia ukachochewa baada ya kuonekana akiwa yuko nyumbani kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy kule Salasala akiwa anarusha mpira wa kikapu katika ile basketball, katika ile basket ambayo imetengenezwa pale nyumbani kwa Harmonize kibarazani kwake, kitu ambacho kikaibua maswali mengi sana huku mitandaoni, na mpaka leo hii bado hayajapata majibu kwamba Rushaynah akiwa kama na mahadhi yake yale yalivyo ya Kiislamu na vitu vingine kama hivyo, alifuata nini nyumbani kwa Harmonize? Hakuna biashara ambayo tumeiona, hakuna video ambayo ni video labda tunaweza kusema kwamba alitumika kama video vixen katika ngoma ya Harmonize. Mpaka leo hii hakuna video ya namna hiyo ambayo imetoka. Bado haijawekwa wazi kwamba ni nini haswa ambacho Rushaynah alienda kufanya kwa Harmonize. Lakini baada ya hapo tukaona tena video nyingine Rushaynah akiwa ameonekana yuko gym bwana. Yuko gym and then background kule tukamwona Harmonize naye pia yuko gym na Rushaynah, kitu ambacho kikaibua tena maswali mengi na mpaka leo hii bado watu imekuwa ni mystery ambayo haijawa solved. Sasa tukiangalia upande mwingine tumekuja kugundua kwamba sasa hivi bwana ni kwamba Rushaynah ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia kwa karibu sana Harmonize, nyendo zake zinazoendelea, japokuwa hatujajua kwamba kuna nini kinatokea, kuna nini kilitokea au kuna nini kinaendelea baina yao hawa wawili. Sasa kitendo cha mtu mzima Harmonize kuposti Harmonize bwana tunafahamu kwamba ameposti bango pale Kinondoni na akaandika kwamba yuko single tena. Rushaynah bwana amekuja kuhoji kwamba je, lengo la Harmonize kuposti lile bango pale Kinondoni na kuandika kwamba yuko single ina maana kwamba anajitangaza yeye yuko single, anatafuta mwanamke au ana lengo gani haswa? Sasa hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba Rushaynah kwa nini ameenda kwanza kucomment kuhusiana na hilo, kuhusiana na mtu mzima Harmonize. Lakini Rushaynah ameandika hivi baada ya picha za Harmonize zikiwa zimekuwa zimesambaa sana huko mitandaoni kwamba yuko single again pale Kinondoni katika lile bango amejiweka. Sasa Rushaynah akaja kucomment katika hiyo picha ambapo kuna jamaa hapa aliposti akaandika kwamba kumekucha, Harmonize ameweka bango linalosomeka single again pale alipoliwekaga lile bango lake la Kajala. Rushaynah akaja akacomment hapa akasema kwamba kwa hiyo anajiuza. Rushaynah bwana anauliza kwamba Harmonize anajiuza. Hiyo ni page moja ameandika hivyo, alafu hapo akaja akasema kwamba bwana Rushaynah anauliza huko kwamba Harmonize anajiuza. Kuna page nyingine hapo ameandika kwamba ina maana kwamba Rushaynah kuna page nyingine hapo ameandika kwamba Rushaynah anahoji kuhusiana na bango la Harmonize. Hapo akasema kwamba swala la Harmonize kuweka bango ni issue na ni ujumbe aliouambatanisha kwenye picha yake katika bango hilo linalosomeka single again, ambapo mashabiki wameachwa na maswali. Je, ni ujio wa kazi mpya ambapo ametumia njia hiyo kutangaza ama ana lake lingine bosi huyo wa Konde Gang? Hata hivyo, mrembo Rushaynah aliyewahi kuwa mke wa Haji Manara Yeye pia kwa upande wake amekuja kuhoji kwamba mkali huyo amekuja kuhoji kuhusiana na tukio hilo la mkali huyo kwamba ujumbe wake huo katika bango anajiuza. Wawili hao ambao wanatajwa kuwa ni marafiki, kwani RUSHAYNA alishawahi kuonekana nyumbani kwa Konde huko Salasala. Je, huu ni ujio mpya wa Konde au una mtazamo gani? Lakini kuna page nyingine napo pia wameandika the same thing kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza RUSHAYNA. So RUSHAYNA bwana ameuliza, huyu alikuwa ni mke wa Haji Manara. Unaweza ukawa unajiuliza labda RUSHAYNA ndo nani? RUSHAYNA ni yule mke alikuwaga mke wa Haji Manara and then wakaachana kama nilivyoelezea hapo awali. Sasa watu huku bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitendo cha binti huyo RUSHAYNA kuposti au kuuliza kwamba Harmonize anajiuza, kuweka picha yake pale Kinondoni na kusema kwamba yuko single. Haya, huyu hapa anaitwa Akoko Room anasema kwamba hakuna mtu hana akili kama huyu Makonde. Huyu jamaa ni madness kabisa, tena katika highest order. Watu wanataka mziki, not his personal life. Yani watu wanataka mziki na sio maisha yake yeye binafsi. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Will the Brad anasema kwamba bwana, sio hivyo, hujasoma Cuba ndio maana huelewi, hiyo ni akili tu. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kila mtu anajiuza kwa namna tofauti tofauti na kwa maslahi tofauti tofauti. Kuna mtu hapa anaitwa The Magic anasema kwamba bwana, Konde kamkataa huyu dada, itakuwa ndo maana na makasiriko. Kuna mtu hapa anaitwa Rose Jose 66 anasema kwamba mdada analazimisha umaarufu mjini, jogoo la shamba nini. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba Jeshi is the game changer, he know exactly what he is doing. Okay, kuna mtu hapa anasema kwamba yani Jeshi ana kitu, yani ni mtu ambaye anabadilishaga mchezo na anajua kitu gani anachokifanya. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, ila huku kaka, huyu kaka huyu anaitwa Cute Eyes 255 anasema kwamba ila huyu kaka ni punguani. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana RUSHAYNA ulikataliwa, acha makasiriko, kaa kwa kutulia, unafosi umaarufu. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba huyo demo anatafuta kiki, hana lolote. Kuna mtu hapa anasema kwamba msusi wa kujitegemea. Okay, huyo amekuja kujitangaza, Makonde ni Makonde tu na sie ni sie tu, ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba kwa hiyo RUSHAYNA inamuuma au anataka kumnunua, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Miss Bella, Miss Bella 4635 amesema kwamba bwana, kiukweli kwani Konde anakaa Mbezi Beach au Salasala? Ya, Konde anakaa Salasala. Kwa mtu mwingine anasema kwamba good sana and talent artist but narrow minded. Anasema kwamba kiukweli huyu jamaa ni msanii mzuri na ana kipaji lakini akili yake ni pungufu. Kwa mtu amesema kwamba RUSHAYNA yeye ana issue gani? Hebu aache ujinga. Chefu Monica Keki amekuja kucomment hivyo. Ukiwa kama mdau, wewe una kipi cha kusema kuhusiana na kitu ambacho RUSHAYNA ameuliza baada ya kuonekana kwa lile bango la mtu mzima Harmonize Konde Boy pale Kinondoni Manyanya? Amekuja kuuliza binti huyu RUSHAYNA kwamba je, anajiuza? Wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma katika kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe. Hii ndio Trend TV.